Vile watu wanapanganga suruali na unazipanga wapi na which pant is for when and when. Mimi ile nilinyonganga nayo nilipatwanga off guard juu kuna masuruali za kunyonga. Mtu ananyonganga na thong, kinembe inabaki side moja hivi. Mi kinembe yangu haiwezi cover nini, kinembe yangu is too big for a thong, so side moja itabaki hivi kama inachungulia one side. So mimi hiyo puma mnaonaga nilishikwa off guard, I was not ready. Sijui nilikuwa na fix fix utu tu vitu twangu, nikamwambia hebu enda unionyeshe kuma. I just went and showed. By the way, hiyo video haionyeshangi ni kama nilikuwa ready. Juu ningekuwa naked. Nilikuwa full full mpaka nimefunga ginene headscarf, nimefunga kila kitu. Sibu mtu alikuwa anataka kuona tu kuma. Nikaenda nikamuonyesha, mi nikaenda zangu. I didn't know it was that serious. It was going to land online. And by the way, ilinisaidia sana juu ningejitayarisha hiyo kitu ingekuwa noma. Show you. Bafu peke yake inatoshana na ile nini yangu. Ile jikoni tulikuanga. Ile jikoni tulikuwa tunajifinya, tunasongeana, eh? Bafu alone. Only bathroom is bad news. Sawa? So God amenitoa, God amenitoa nini? Yaani God ameniinua kusema tu ukweli. God ameniinua and mimi naona tuombeane mazuri. Sawa? Nyumba mumeona niko na mpaka gate. Nafungia gari ndani ya gate. Inside. Inside the gate. Yeah. So nimeona ginene light. Nimeona sitima, sitima, sitima. Ndio ninaambia wale watu wamecopy paste my content hapo kwa mavazi pia. Nikiamua tusidanganyane, juu nikiamua leo tunavaa. If I mean it, now we want to dress. My friend, kujeni pole pole. Content and own it like it is yours. Yeah, the content is mine. Tuelewane tu hapo. So students, kujeni pole pole. Juu mnakuja sana. You are coming too much. Eh? Sasa na mkikuja sana tutaweka rules. Yeah. So I'm apologizing. It is just content creation. It is never that serious. Sawa. So I will be working on TikTok, watching every content. Kwanza hiyo yangu ndio nita concentrate kwake sana, hiyo content yangu. Aya, now we are spreading the bed. Now we are spreading. Aya. Now we make the sitting room. Okay, now let us wash. Okay, we go to the car. Yes. Hapo ndio tuta concentrate sana. Yaani unafanya hiyo content na ujue mwenye hiyo content pia anakuwatch. Yes, alafu atakuja kukuchamba. So the thing is, watu wa invent new things. Isikuwe ni leo tukifua tunafua. Hapana, leo tukifua, kesho tunapika chapati na machine na gadget. Tukitoka hapo kwa chapati tunauliza Alexa, Alexa leo tunanunua nini? Ama tunafinya fridge, tunauliza fridge, which food is in the market today? Things like that, you know, new things. We do not want boring content hapa. Eh? Alafu wololo yai. Wololo, wololo. Here in Europe, let me show you.
Enchanaga Europe. Enchanaga Europe Atieno. Eh? Let me show you how things are done in Europe. Look, we wash with tennis balls. We don't just wash. Ndio nilisema hamtawezana na hii competition. Eh? Gown ya kuingia kwa bathtub. Tuvae gown. Gown should be white. Always. Always. Gown should be white. Always. Nataka kuoga. Ati umepanda. Guys, I'm sorry. Kwa wale wana feel nimewachokoza, I am sorry. It is just content. Hey, kitu napiga kelele. Ngoja nimalize content. Let me pause all my gadgets. They are making noise. Wacha niongee na nyinyi kwanza ndio zi continue. Sawa? I've paused them both. They are on pause. They are waiting for me. If I finish talking, then they can continue. Zinapiga kelele. Sasa guys, content is just content. There is nothing serious about everything mtu anafanya online. Msiende museme Nyako amesema hivi hivi. Aa, niliwawachia 7 months mukajua mwenye hiyo mwenye zizi ameenda arudi tena, mumenikata mguu. Then you started imitating everything I was doing. Oh yes, it was beautiful when I was not there. Now I am back. And I'm going to do the same things that you guys have copy-pasted. The difference is who is going to do it better. Eh? Mimi si mnajua mimi content yangu wangani ninafanya is do, do and talk. I do, ninafanya na ninaongea. So that is what makes the difference between me and the copycats. Copycats, they are not content creators. They are not. They are just, yes, I saw somebody doing this, hata mimi nataka kufanya hivyo hivyo. And that is why I am back, sio kwa ubaya. Na ninasema, kama ulicopy my content, if you copied it, and you know deep down your heart, you have copied Atieno. Eh? Hata kuvaa glasses. Every time we change, kuwa ready. Juu mimi niko na 100 pairs of this bullshit. Yes. Na ninaweza vaa blue na nguo ikuwe blue ni mpaka kwa mguu. I'm serious. If you copied my content mpaka glasses, you are changing every day. Twende nalo. Twende nalo mpaka pale kwa kutandika kitanda. I'm going to order bed sheets from IKEA purposefully for content. Tunataka kukanyagana kwa hii TikTok. Hakuna vile mtaibia mtu content and you go scot free like nothing happened. No. And I said, sisi, we are drying clothes with tennis ball. Yes. Na hatupimi sabuni ya kufua. Yes. Na tukimaliza na hiyo ujinga, the strength of a woman. The strength of a woman. Tunaingia kwa we are entering.
Ne. Sio jokes. Gigi go koko. Nizipause. Wacha nizipause. Masini gi go koko manade ni. Guys, gini dhi bedo matek mbele ka because ne ane gigi be un go, ang'e ni un go, lakini mtu hawezi kujitolea. Kae wan gi glückliche outside, yani you take shower na sabuni according to the mood of the occasion. Yes. Koro ma iluongo ni glückliche outside when you are happy, vile sahii nimefurahi. Unamwaga hii kwa bathtub, unaingia chublu. Mana achiel. That is one. Two, hii tunatumia wakati gani? Ukiwa na stress. Tena imeandikwa kubwa, ukiwa na stress. Saa zile umeshikwa na stress, umetoka job, hii ndio sabuni unatumia. Kama umecopy content, please up your game. Juu tuko aste aste. Ero. My Muskel Entspannung. Kama umetembea, umesikia mguu your muscles are tired, you have walked the whole day, ama you went for a bicycle ride, ukapanda milima na mabonde, muscles. Hii ina relax muscles. It will depend with your mood. Nilisema kama umeiba content, we are ginene. We are tuko hapa ngangari. Tukitoka hapo, tuko kwa sauna Aufguss Kräuter. Mae inakufanya you feel like you are in a sauna. Iko na mpaka hiyo harufu ya sauna. The people who have visited sauna. We have saunas in Kenya. Zile manyumba huwa kuna joto mingi, unaingia una sweat. Kama uko na boyfriend anafanana na Obinna, you end up looking for that guy juu haumuoni, juu taa huwa inazimwa huko ndani, eh? Niliona Obinna ana bleach. Ameanza kukua, hapa ni brown, hapa ni black. Nikamzoom nikasema, "Ah, is this guy bleaching?" Ah? Tukitoka hapo tunaingia hapa kwa mang'awa ma aroma Traumschön mit Lavendelduft Entspannung. Mano iluongo ni relaxing mood. Lavender. Iko na nini, iko na harufu ya lavender and you can dream. You can just enter the bathtub and sleep and dream that you are in a different world. Yes, kama umeiba content, I'm telling you, it is going to be tough. It is either munini, mulegeze hizo kamba ama tuende nalo. Juu pale kwa jikoni pia kuna kubreathe. Juu niko na uniform, niko na chef uniform. Ma kochopo kar tedo kanyo, to be ok ane tugo. So guys, tighten your belts. Si mliiba content? Tighten your belts. Hakuna huruma. Hakuna kubembeleza punda kwa mteremko. Unasukuma punda anaanguka huko. So the last one ni ng'awa, Tesori. Schwarze yake na ng'oa ng'oa. Hii mtaelewa kweli. Ma en Tesori. I cannot translate. It is a Tesori ring. Schwarze Rose, aromatische Creme Dusch. Shower cream. This is just shower cream, but it is aromatic. I don't know what color it is. It's cream. Yes. Kuna harufu tamu. Inanuka caramel. Yes. So guys, when we are talking of gowns in the morning or in the afternoon or in the evening, kama sahi, We are known for putting on, but I'm going to put one that huwa mnaona kila siku, lakini nikikasirika I will line all upande zote, bafu, jikoni, nini nini, balcony, in its order. Sawa sawa. Bathrobe, ero, whatever you call it, bathroom roll. And then we will have a competition of towels. Tukitoka kwa towels, tunaingia kwa competition ya masuruali. Tunataka kuona vile watu wanapanganga suruali na unazipanga wapi na which pant is for when and when. Mimi ile nilinyonganga nayo nilipatiwanga off guard juu kuna masuruali za kunyonga. Mtu ananyonganga na thong, kinembe inabaki side moja hivi. Mi kinembe yangu haiwezi cover nini, kinembe yangu is too big for a thong, so side moja itabaki hivi kama inachungulia one side. So mimi hiyo puma mnaonaga nilishikwa off guard, I was not ready. Sijui nilikuwa na fix fix utu tu vitu twangu, nikamwambia hebu enda unionyeshe kuma. I just went and showed. By the way, hiyo video haionyeshangi ni kama nilikuwa ready. Juu ningekuwa naked. Nilikuwa full full mpaka nimefunga ginene head scarf, nimefunga kila kitu. Sibu mtu alikuwa anataka kuona tu kuma. Nikaenda nikamuonyesha, mi nikaenda zangu. I didn't know it was that serious. It was going to land online. And by the way, ilinisaidia sana juu ningejitayarisha hiyo kitu ingekuwa noma. Hiyo kinembe ingewakata macho ikawaka, hata mungeiwatch. Hata I could have not made it to the ginene. Yes, so it's better that way. So we are saying hii content hivyo vile tumeianza, juu mwenye content amerudi, itabidi watu wa up their ginene, their bullshit. Everyone is going to up everything they have been doing. Sawa. Alafu zile vikombe nimewaona mnakunywa nazo juice. Hizo vikombe niliona zinauzwa shilingi 2 hapa kwetu kwa supermarket. Nitawaonyesha, mnikumbushe on Monday. Hizo vikombe refu refu mnatumia sijui kunywa hapa. Hizo vikombe ni za gym. Hizo vikombe ni za kumix nini? Au watu wako na muscle kwa gym. Nitawaonyesha. Kwanza nilitaka kubuy hizo vikombe nikazisoma nikasema ai, hizi ndio zile vitu naonanga kwa TikTok. Ati mtu amebeba hivi kikombe iko na, kumbe ni vitu za gym na ni 2 bob, 2 euro. Hizo vikombe ni za gym. Protein shake. Genau, richtig. Hizo vikombe ni za kushake protein kwa gym. Nitawaonyesha Monday, mnikumbushe. Content competition is back. Si watu wanaongeza chumvi kwa hii TikTok mpaka mtu ana watch anajichukia. Eh? Inaitwa fake it until you make it. Guys, kwa wale huwa wana feel vibaya, I'm here to make you feel normal. I'm here to make you feel it is okay. Tutakuwa tu hapo sisi sote. Juu kuna doido ingine. No. Hata Beki alikuwa anaringanga. Beki ako wapi? Nani alipeleka Beki Dubai? Ambieni Beki arudi Kenya. Beki is stuck in Dubai. Mwambieni arudi. I miss Becky. I miss the Becky in Kenya, not in Dubai. I miss that girl na zile vibe zake za Kenya. Jamani, hebu mumconvince arudi Kenya. Yeah, mconvincini. Mwambieni nini? Nyota yake iko Kenya. Guys, unaweza fuata kitu, kumbe nyota yako haiko huko. Si mnaniona? Hamburg rejected me even before I entered. Hamburg told me, you are not welcomed, go back. Toka. Go back. Guys, saa zingine unatoroka nyota na umeiacha tu hapo hapo. Ati unakimbiza nyota. Wapi?
Convincini Becky arudi Kenya. Hiyo nyota yake irudi. I miss her. I miss Becky. She was a vibe. Ama Becky was a vibe. I don't know. I miss her. And you know what? She was naturally a vibe. She was not forcing it. Kuna watu huwa wanaforce hapa content. Unaona tu enyewe huyu ni mshamba. Ah, huyu hajaiona kitu. Huyu ameshtuka. Becky alijifunza English. Mimi nimepata Becky akiongea English kwa TikTok. And by the way, it was not forced. It was her passion to be what she was. And you know what? She was not forcing it. It was natural. We miss those natural talents. I swear. I miss. Kuna zile content unaona tu huyu anajiforce. Huyu hapana. Si ndio? Ama class. Violence. Violence, violence kidogo. Anyway, I want to start my machines because I want to ginene. I want to take a ginene, a bath. So can I please restart my machines so that I can take a bath? Can I please dry my things with tennis balls? And then I settle for a warm ginene, a warm bath. Pressure decreases. Alafu sabuni ya kufua ipimwagi. Kama uko na do unamwaga tu yawa. Sabuni luoko bipimo jowadu. Aneno ka ji pimo pi sabund luoko mawacho ni aol yawa. I'm tired. Nyi watu kwaherini. Wait, let me restart my machines. Watu wa kuiba content hamuna bahati. Guys, let me take a shower. Tuonaneni kesho. Sawa? Ninawapenda. Ati usiende.